Mumefurahi kuona kiongozi wetu, rais wetu, tunakushukuru. Wewe ulikuja hapa ukiwa naibu wa rais na ulikuwa na matatizo mengi. Ulikuwa umehangaishwa, ulikuwa umeshurutishwa, ulikuwa umefinywa. Ulipokuja kwa hii shule, kutoka kwa mfuko wako ukaweka pesa, umejenga madarasa ya kitaifa. Tunataka tuseme asante. Na vile umerudi sasa hapa kama rais ukiwa na nguvu ambayo ulipatiwa nao wananchi, umeamrisha serikali yako ijenge hii shule yetu upya. Tunataka tukushukuru. Niguo andũ a Igembe Central. Pia nyinyi rais anapenda nyinyi. Sasa mkachagua huyu Jubilee, si ndio? Na si ni haki yenu? Mkasema Kiringo abaki kidogo. Huyu rais kwa sababu ya kupenda nyinyi amemteua kama balozi wa Kenya katika nchi ya Somalia. Muko mbele, hamuko mbele? Muko ashati kati guo na watu ya Igembe, rais wali ni muungwana, wakakwambia wakikuchagua kama rais wanataka uteue wa nchi ambaye inanunua miraa kutoka hapa Igembe Central. Na rais ametimiza ahadi yake kwa watu ya Igembe na watu ya Meru, akamtoa mtoto wenu huyu Kubai Kiringo kuwa balozi wa katika Somalia. Sasa wewe balozi Kiringo Kubai uende Somalia utafute soko ya miraa. Mambo ya miraa msiulize ama mimi. Mtauliza nani? Twaiguithania. Nitwaiguithania. Mambo ya miraa msirudi kuuliza rais ama mimi. Balozi wa kwenda ni mtoto. Ya mwisho nikimaliza, sisi watu hapa wa Meru tuko nyuma yako kwa sababu uko na mpango ya kufanya kazi, uko na mpango ya kutafutia vijana kazi, na una nzuri kuamini. Umekaa mwaka mmoja kwa kazi, kazi imepangika, sasa umekuja kuinyorosha wewe mwenyewe. Na rais tuko na imani na rais wetu. Muri andu aitu njoke ngiuge atiriri, njamba ĩno nani ma nĩ mwatwĩkire wega, mũgĩtũhoera Ngai, mũgĩtũhe kura, na ma tũtiarĩ handũ hega ta wacheke, mũgĩtũiguĩra tha, tũtua thamaki nĩguo kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Na mimi niseme watu ya Meru tunapenda nyinyi. Huyu rais ametuketisha chini watu yake ya mkono pale, akiwa mkali, akasema mbona hagia mimi kwenda Meru. Tukapanga siku moja, akasema mimi nataka niende nikae pale Meru siku 3 ama siku 4. Kwa hapa kwa leo na si anapenda nyinyi watu wa Meru, na nyinyi mtasimama na yeye. Nĩ mũkũrũgama nake, nĩ mũkũrũgama hĩndĩ ciothe. Kwĩ mũndũ ũngĩmũruta he njamba ĩno? Nĩ harĩ. Nĩ twakena mũno mũno mũno, asanteni sana. Mũru mũtharime.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto, naibu wetu Bwana Gachagua, ndugu yangu, gavana wetu wa Meru na viongozi wote. Haya, haya, haya. Wananchi, watu wa Igembe Central hoi. Hebu nisalimiane hewani, watu wa Igembe Central. Asante sana Mheshimiwa Rais, watu wanakupenda sana. Nilipowaambia unakuja, walisema watatoka wote na watoto na wamama wakuje kukusikiza. Mheshimiwa Rais, unao watu wote wametoka hivi leo kwa ajili ya kukusikiza wewe. Unajua mimi Mheshimiwa Rais, mimi ni hustler wa kawaida. Na mimi niko na hao watu karibu kila siku. Kwa hivyo hawakuja kwa sababu yangu mimi, kwa sababu niko nao. Wamekuja kwa ajili yako ndio wakuone na wasikize vile unawaletea maendeleo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Sababu sisi hapa ulitupa waziri, umepita na umeona Watu wa hapa wamejitolea kulima, wakachukua fertilizer na wamepanda mbegu. Mimi Mungu mwaka mitatu hatutaomba kwa sababu umetupa ya bei na imetupa mbali sana. Tunakushukuru kwa kuahidi nyuma yako wewe. Inyeshe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, na sababu nilipokuja nikakwambia habari ya Kore, nimekuambia story siku nyingi na umeniahidi, na najua sasa hii imewekwa katika procurement. Najua hiyo barabara utatuwekea barabara Mheshimiwa, ndio ime hungo wa mgogo kaunti. Chakula kile kinatoka kule kinaweza kulite na kwa sababu ni kingi, lakini saa nyingine pia kwa shamba tukipata hiyo barabara njango na pambana na njaa kwa umesolve karibu kaunti. Na asante sana kwa sababu na shukuru. Umewaambia mengi yale utatufanyia na tunajua wewe na kutenda. Mheshimiwa, asante kwa sababu antobake yote na abore nga ngi si atoya nge tuenda zaidi. Pia vile vile nimeongea naye, anajua hapa tuna shida ya wanafiki ambao wanajaribu ardhi yetu. Kuna shule iko hapa 28 wamepora eka 20 tu, lakini watu wakapelekwa, anapigania haki ya shule isiende. Mheshimiwa Rais, na najua umemhakikishia hao watu hakuna yule atafungwa na watapata haki. Vile vile Mheshimiwa Rais, tuliongea nikakwambia hapa tuko na ardhi kubwa sana yenye ifanyiki chochote. Na umeniambia hapa utatupa institute inaitwa Kalulo ya kufanya utafiti kuhusu mimea, ndio tuweze kufanya utafiti hapa ya mimea na wanyama, ndio ardhi yetu itumike vilivyo kulisha nchi nzima. Mheshimiwa Rais, kubali kutufanyia. Sema unatupa tujenge sub county sana. Hilo umetufanyia tuweze kuhudumiwa hapa, kwa sababu hawa watu miaka mingi sana kwenda mpaka kutafuta huduma ya serikali. Saa hii utatupatia msaada na tutaweza kama wananchi. Mheshimiwa Rais, mimi ni kula kwa masufuria kwa, lakini mimi na nikaona nikiweka sufuria kwa kichwa ile kitu inashibisha watu wetu ni kuingia kufanya kazi. Kwa mimi nafanya kazi na wewe, nitaendelea. Wewe ni mtu mzuri. Mtu mzuri tena sana. Nakushukuru sana hata kwa kunikaribisha. Weta nyumba tetwire no kai wa kanyo akarandi. No kai wa kinya tandaka kurara. Yote manto mwira ndipo loi. Sasa sawa. Wangapi wana support rais wetu na kumuonyesha kwa mkono kwamba mnampenda? Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kunipa nafasi hii. Ila kuna ndugu yangu hapa ambaye ni ndugu yangu ya hapa, ambaye ni deputy governor.